Sawa.
Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba kamati ya bunge kuhusu leba hii leo imeandaa kikao na waziri wa ardhi, katibu wa wizara hiyo pamoja na tume ya ardhi nchini.
Naam, kikao hicho kinatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusu uboreshaji wa hati miliki kidijitali pamoja na ulipaji fidia kwa miradi ya serikali humu nchini.
Na sasa tunaungana na Francis Mtalaki kutoka katika kikao hicho, atujuze tu ni vipi ambavyo matarajio ni yepi kuambatana na kikao hicho. Je, kuna watu ambao tayari wameanza kujisajili kidijitali na masuala kama hayo? Mtalaki.
Naam, Hassan Mugambi, tayari katika masuala haya ya hati miliki watu wameanza, wale wamiliki wa ardhi. Mpango huu ulikuwa umeanza chini ya waziri aliyekuwa Farida Karoney na kuweza kwa sasa waziri pamoja na katibu wake na tume ya ardhi hii leo wanakwenda kutoa ile tathmini. Kikao chenyewe bado hakijaweza kuanza rasmi, lakini tunataraji dakika chache kutoka sasa watakuwa ni wenye kuanza rasmi, na kuu zaidi kuhakikisha kwamba mpango huu umefikia wapi, malengo yatakuwa ni yapi, ili kuhakikisha kwamba mpango huu wa kuweza kupata zile hati miliki katika njia ya kidijitali uweze kufanikisha masuala ya rekodi katika Wizara ya Ardhi. Hilo ni swala kuu hususan katika Wizara ya Ardhi, wakisema kwamba wanalenga kufanikisha swala hili, na ndiposa kamati ya bunge kuhusu ardhi hii leo wapo na kikao katika kaunti ya Mombasa. Lakini kizungumkuti kikuu ni kuhusiana na masuala haya ya ulipaji fidia. Zipo miradi nyingi za serikali ambazo zinatekelezwa, zingine baadhi ya serikali bado hawajaanza kutekeleza kutokana na vuta ni kuvute ya fidia. Mfano katika eneo hili la kisiwa cha Mombasa kuna ule mradi wa Dongo Kundu ambao Rais William Ruto wiki tatu zilizopita alikuja akazindua ule bohari lile la gesi, lakini baadhi ya wenyeji wale ambao wanamiliki ardhi katika sehemu ile walilalama kwamba bado hawajaweza kupata fidia. Pia ule mpango wa kuweza kulipia fidia umeleta songo mbwingo kidogo. Kwa hivyo watakuwa wanajadili swala hili pamoja na reli ya SGR. Hadi sasa kuna lalama kwamba baadhi ya wale ambao walikuwa wanamiliki ardhi katika sehemu ile hawajaweza kupokea fidia. Unaweza kuona pia baadhi ya viongozi wanaweza kuendelea kufika hapa katika sehemu hii ili kuweza kupata ile tathmini na kuonyesha kwamba mambo yanaendelea kuwa shwari tu katika sehemu hii. Na kuu zaidi pia katika masuala haya ya ulipaji fidia ni kwamba wanataraji kwamba wataweza kupata mwelekeo, manake mabilioni ya fedha kulingana na baadhi ya wanakamati wa bunge wanasema kwamba bado serikali haijaweza kupata ile fidia. Na kuna baadhi ya viongozi pia wameweza kufika hapa. Tuko na pia mbunge mmoja, tueleze labda Paul Katana, ukifika labda kwa hili swala la ulipaji fidia, ukiangalia kuna miradi mingi ya serikali inatekelezwa, Dongo Kundu, kuna SGR, lakini bado lalama zipo. Nyie kama viongozi, mkutano huu wa leo mtakwenda kupata vipi suluhu kutoka kwa wizara?
Asante sana Bwana Mtalaki. Madhumuni na dhamira ya mkutano huu tumeita hii tume ya ardhi. Jana tulikuwa na mkutano kule Nairobi tukiwa na zile idara ambazo zinahusika za barabara kama kuna Kenya, Kura na Kera ambao ndo wahusika wakubwa katika hii mambo ya mchakato mzima wa ardhi na kutengenezwa kwa barabara. Jana tuliambiwa kwamba hii tume ya ardhi hawajapewa zaidi ya bilioni 30 ambazo zinatakana kupewa ili waweze kupatia wale watu ambao ardhi yao imechukuliwa. Na ndo tunataka kujua shida iko wapi, kwa sababu wengine ardhi yao imechukuliwa kwa muda wa zaidi ya miaka 5 na kumekuwa na tetesi na wengine wameenda mahakamani kwa sababu ile fidia walikuwa walipwe miaka 5 iliyopita, kulingana na sheria muda umepita na kuna ile kitu inaitwa interest. So wanauliza kama ardhi yangu ilikuwa ni milioni 2 wakati ule, kwa nini mnilipe milioni 2 wakati huu na imechukua muda wa miaka 5? Sasa tunataka tujue shida iko wapi, alafu sasa tukishajua tuangalie ni njia gani mwafaka ambayo itatumika ili wananchi waweze kupata haki yao. Na pia sheria hii ya procurement iko wazi kwamba huwezi kuanza mradi mpya mpaka ile pesa ambayo inatakikana iwe imefika. So pia tunataka kujua kule mbeleni Tutasema kama kamati kwamba kabla mradi haujaanzishwa tuhakikishe kwamba pesa zote zipo ndio ule mradi uweze kufanyika. Hiyo itasaidia pakubwa wananchi wasipoteze pesa zao.
Upande wa kuweza kupata hati miliki za kidijitali, labda mpango huu mmeridhika na zile hatua wizara imepiga kufikia sasa?
Kumekuwa na changamoto nyingi kuhusu hiyo, na hilo pia ni moja yale masuala ambayo leo tutayazungumza ama tutayaangazia kwa kina. Unajua swala la ardhi ni swala nyeti na watu wengi wamepoteza ardhi zao kwa hii mambo ya tunaita manual. Na hii pia itakuja, hii ambayo inakuja dijitali, tunataka pia iwekwe wazi ili wananchi wajue hizi hatimiliki zitakuwa namna gani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini sasa ndo tumesema tuwe na kikao maalum na wizara na pia na tume ya ardhi.
Mwisho kabisa, masuala haya labda yanalemaza vipi maendeleo na utekelezaji wa miradi?
Yameweza kulemaza mahali pakubwa, kwa sababu unajua kuna ile ushuru ambao unatakana kulipwa kwa serikali. Sasa ukiangalia kama Nairobi kwa muda wa miezi 6 kumekuwa hata ukitafuta ile inaitwa search haiwezi kupatikana. Sasa yale mambo ya inaitwa transfer ya title kutoka hapa mpaka kwa jina la mwingine, kuna ushuru huo unalipwa. Sasa ule ushuru wote umebaki nje, ndio maana mpaka serikali sasa haijapata ushuru wa kutosha ili kuendeleza masuala yake. Ndio sababu tumesema kama kamati tunataka tuangalie ni njia gani tunaweza kuitumia ili tuweze kupata suluhu ya swala hili.
Asante sana Paul Katana, mbunge wa Kaloleni, akisema nasi na bila shaka tutazidi kufuatilia kwa kina, manake tayari nimemwona katibu katika wizara hii ya ardhi Nixon Korir amefika, na kikao hiki basi huenda kikaanza rasmi pamoja na waziri wa ardhi na tume nzima ya ardhi ipo hapa ili kuweza kung'amua mengi kuhusiana na swala hili la ardhi, si tu pwani ya Kenya bali kila pembe ya taifa hili. Hassan na Lulu.
Naam, shukran sana.